Msikilizaji mpenzi, wewe ambaye haujachoka, tungali pamoja nawe katika safari yetu kubwa ambayo tena ni ndefu tena nzito, kutoka ikulu ya Babeli hadi kisiwa au kisanga cha Patmo. Mungu asifiwe sana, ambaye anaendelea kutupatia uhai mimi na wewe, ili tusichoke na safari yetu. Na tulianza pamoja na wewe, na leo Mungu ametujalia tena tuko pamoja, na siku ya leo tunakuwa katika siku ya 12 katika safari yetu ya siku 56. Tumshukuru Mungu pamoja kwa sababu angali pamoja nasi. Kumbuka ya kwamba tulikuwa pamoja nawe jana katika somo linalosema utawala wa kwanza wa dunia wafunuliwa, na tuliona ya kwamba utawala huu wa kwanza ambao Mungu aliufunulia Danieli katika sura ya pili ya 7 mstari wa 2 hadi wa 3 ulikuwa ni utawala ambao ni wa Babeli ukiwakilishwa na simba ambaye alikuwa na mabawa mawili ya tai. Tuliona ya kwamba pepo nne kuvuma kutoka katika bahari ni vita kuvuma sehemu nne za dunia, na huko kunatokea kunazuka utawala katika watu au katikati ya watu, kwa sababu bahari ilionyesha ni mahali palipo watu wengi, na tukatambua pia ya kwamba Mungu alifananisha ufalme wa Babeli na simba kwa sababu ndivyo ilivyokuwa. Simba ambaye alikuwa mkali mwenye utawala, na tuliona ya kwamba Babeli kweli ulikuwa na utawala, na si kwamba ilikuwa ni utawala wa rejareja, ulikuwa ni utawala mwenye nguvu tena uliokuja haraka haraka. Ndiyo maana alipewa mabawa ya tai, ni kwamba alishika utawala kwa wepesi, na hatimaye tukaona ya kwamba mabawa yake ikaanza kufutuka manyoya, yaani manyoya inaanza kutoka kwa mabawa. Ile ilionyesha ya kwamba wepesi ukapunguka, na ni pale ambapo Nebukadreza alipungukiwa na nguvu kuliko kuendelea na kuongeza utawala wake, kuliko kuendelea na kupanua utawala wake. Kitu gani ambacho kilikuwa kinafanyika? Yeye kuliko kuendelea na kupanua utawala wake, kwa sababu utawala wake ulikuwa umetoka eneo ya Arabia, njo kule Arabi, Misri, Egypte, Ethiopia yani Ethiopia, Yudea yani Jude na Shamu au Siri mpaka Foinike yani Fenisi. Lakini yeye akatosheka na hiyo, kuliko kusema aiendeleze na kupanua, akaanza sasa kujikulia. Na hii ndio ilikuwa maana ya mabawa kufutuka manyoya. Unajua ya kwamba alipotupwa udhaifu wake, alipotupwa katika pori ile miaka 7, udhaifu wake ulianza kuonekana, na tulione ya kwamba mtoto aliyemgomboa aliitwa Evile Merodaki ambaye alikuwa ni mdhaifu, lakini punde baada ya baba yake kufariki mwaka wa 562, Evile Merodaki tena akakamata utawala hadi mwaka wa 560 au 516 kabla ya Kristo, na alikuwa mfalme dhaifu kabisa kiasi kwamba shemeji yake ambaye anaitwa shemeki yake ambaye tunamkumbuka Neriglissar alijichukulia ule utawala bila matatizo na akajitawalia yake mwaka wa 560 hadi 556. Na baadaye miaka wakati huo Nabonide ambaye naye ni mmoja tena naye ni mkwe wa Belshaza, yaani huu ufalme wa Babeli uliliwa na wakwe huyu Nabonide ambaye ni mkwe wa mwingine, mkwe wa pili wa Nebukadneza, naye akajichukulia utawala 556 hadi 539, na humo hizo tawala ile miaka tatu ya mwisho ya utawala, ile ya tatu ya mwisho kabisa 530 na 539, 540, 541, huko ni Belshaza ndiye aliyekuwa akitawala, baba yake anamwachia. Hapa tuliona wazi ya kwamba ndivyo vile utawala wa Babeli ulipoteza nguvu, na kule kupoteza nguvu kwake ikawa sawasawa na simba ambaye alikuwa na mabawa. Sasa yale mabawa ya tai yakatoka manyoya, kufutuka, yaani manyoya iko inatoka ndani inajitokea yenyewe. Na ndiyo maana tunaangalia Neriglissar ananyang'anya shemeki yake utawala, Na baada yake Nabonide naye tena alimnyang'anya huo utawala kumpiga kudeta. Na Nabonide naye ambaye naye alikuwa mwingine mkwe, naye anasema ngoja na mimi nikule kwa hiki cha baba mkwe, na anaingia na anachukua naye nafasi anatawala. Ndivyo vile utawala wa Babeli ulivyomalizika kwa upumbavu wa huyu ambaye anaitwa Belshaza. Na huyu Belshaza ni kupitia yeye ndipo utawala wa Babeli ulikwisha na utawala mwingine ukaanza ambao ndio mnyama wa pili tunayekuja kumuona leo. Yaani somo la leo litakuwa linasema utawala wa pili wa dunia wafuata. Utawala wa pili wa dunia wafuatia. Hebu tuombe. Baba yetu uliye juu mbinguni, tunakushukuru tena kwa sababu uko pamoja nasi. Tunataka kujifunza somo lingine hili. Tunahitaji utuwezeshe kulielewa tena, litupatie picha nyingine ambayo tena itatufahamisha na kutuelewesha unabii wa kitabu hiki cha Danieli sura ya 7. Ninaamini ya kwamba uko karibu nasi, na kama vile tulianza pamoja na wewe tutamaliza pamoja nawe hakika. Na tunakuomba uendelee kutia ulinzi wako juu yetu na msikilizaji wetu, kwa sababu tunaomba katika jina la Yesu Kristo, amina. Usisahau ya kwamba unaendelea kuandamana na mchungaji msaada wa Merimeri Decor toka kanisa la Waadventista wa Sabato ulimwenguni. Tangu tulipoanza na wewe, leo tunakuwa kwa siku ya 12. Tunachuchumilia siku 56. Uendelee kujipa moyo, safari yetu tungali mbali, lakini tutafika tu, kwa sababu safari yetu kweli tulizungumza na tuliambiana ya kwamba itakuwa ni safari ndefu. Usishangae, itakuwa ni safari ndefu, isikutishe, hatimaye tutaimaliza. Baada ya kumwona mnyama wa kwanza aliyewakilisha ufalme wa Babeli, twende haraka katika shairi la kufuata ili tuone kama mnyama wa pili ambaye atatokea atakuwa anafananishwa namna gani, anafanana na nini. Danieli sura ya 7 mstari wa 5 inasema, natazama na mnyama mwingine wa pili kama dubu, naye alikuwa upande mmoja, na mifupa mitatu ya mbavu ilikuwamo kinywani mwake, katika meno yake. Wakamwambia mnyama huyo hivi, inuka ule nyama tele. Nitarudia. Natazama mnyama mwingine wa pili kama dubu, naye aliinuliwa upande mmoja, na mifupa mitatu ya mbavu ilikuwamo kinywani mwake, katika meno yake. Wakamwambia mnyama huyo hivi, inuka ule nyama tele. Sasa hapa tunaanza enda moja kwa moja tena ili tuone kama tutaelewa kile ambacho tunakuwa tukijifunza, kwa sababu ninajua ya kwamba tukitembea pamoja na wewe hatujaachana mpaka sasa, na ninaamini ya kwamba hiki ambacho nakuambia hakijakuwa kipya kwako, kwa sababu tuko tunasoma kwanza ndani ya Biblia, baadaye tunaingia na kuelewa kupitia historia namna gani yalitimilika. Unajua mambo haya ni mepesi kwa sababu tunajifunza mambo ambayo tayari yametimilika. Kuna watu ambao mpaka sasa ningali nagombana nao, ambao mpaka sasa hawajaamini ya kwamba Biblia ni neno takatifu, neno la Mungu lililovuviwa, ambalo likinenwa sherti litimilike. Na ndiyo maana najua wewe ambaye unakuwa ukifatana na mimi, lile kwako halina shida, kwa sababu umeelewa ya kwamba kweli maneno ambayo Biblia iliandika kweli ni Roho Mtakatifu aliyeongoza walioandika, kwa sababu yote yanatimilika kama yalivyoandikwa. Mnyama wa pili anafanana na dubu. Ni ufalme wa pili utakaotawala dunia yote, kama vile tulivyoona mnyama wa kwanza ulikuwa ni ufalme wa kwanza utakaotawala dunia yote. Na huu mnyama wa pili ambao ni ufalme wa pili utakaotawala dunia nzima unaenda sambamba na kifua na mikono ya fedha ile ambayo tuliyoiona ikiwa kwenye sanamu ile ambayo mfalme Nebukadneza aliiona katika Danieli sura ya 2. Yaani mnyama huyu wa pili anawakilisha ufalme wa Umedi na Uajemi au Medo-Perse. Kumbuka ya kwamba somo hili la Danieli sura ya 7 ni picha kamili ya Danieli sura ya 2, lakini ambayo inakuwa na ufafanuzi mkubwa zaidi. Kwa nini ufalme huu ufananishwe na dubu?
Yafaa kwanza kujua mnyama huyu dubu ana tabia gani kabla ya kuuangalia huu ufalme unaowakilishwa naye. Dubu ni mnyama wa porini, mwerevu na mwenye nguvu nyingi, na hapo kabisa alistahili kuuwakilisha ufalme wa Medi na wa Persi au Medi na Ujemi. Kwa sababu gani? Kuna mwandishi mmoja aitwaye Pierre Lanares katika kitabu chake kiitwacho Qui dominera le monde anaandika maneno yafuatayo. Ufalme wa Wapersi, utaniuliza hiyo ni ukurasa wa ngapi? Kwa sababu inaomba pia ujue kama hapo tunasoma ukurasa wa ngapi. Ni ukurasa wa 76, 76e page. Nadhani ya kwamba umenielewa. Pierre anasema hivi, yanaitwa Pierre Lanares, anasema ufalme wa Wapersi ulikuwa hasa ufalme wa kiaskari ambamo mambo yote yalikuwa chini ya uongozi wa mfalme na jeshi. Mfalme alikuwa na ulinzi wake binafsi wenye askari 2,000 wapanda farasi na 2,000 wanaoenda kwa miguu na kikundi cha askari wengine 10,000 walioitwa wasiokufa, les immortels, sababu wafu wao walikuwa wakibadilishwa papo hapo kabla adui hajatambua kama kuna anayekufa, kiasi kwamba hesabu yao baada ya vita ilikuwa inabaki sawasawa na ilivyokuwa walipoanza vita. Jeshi la Waajemi na Wapersi lilikuwa na askari wa kukodiwa wakati wote, les mercenaires permanents. Wakati wa vita walikuwa wakibadili vikundi vya majeshi haraka haraka, huku waliogombolewa wakirudi kwa nderemo na vifijo vya furaha kana kwamba wameshinda. Kwa kuwa ufalme huu ulikuwa mkubwa na jeshi lake liliundwa na vikundi vingi vya majeshi mengi sana yaliyokuwa sawasawa, yasiyokuwa sawasawa tafadhali, tena yanayojaa vikwazo, kamwe hayangeweza kushinda vita dhidi ya askari waliofunzwa vizuri kama wale wa Wagiriki. Katika mwaka wa 481 kabla ya Kristo, yaani 481 avant Jésus-Christ, kampeni dhidi ya Ugiriki ilianzishwa tena. Jeshi kubwa sana ambalo wapiganaji wote wa ufalme wa huo walikutana ilipangwa katika Sardi, mji mkuu wa Lydia. Msafara mkubwa wa majeshi ya baharini wenye meli za kivita 1,200 na usafiri 3,000 walipopangwa na Wafoiniki, yaani les Phéniciens, yalistahili kuruhusu jeshi kuvuka Hellesponti na kujitafutia mahitaji yake ya lazima. Mwisho wa kumnukuu. Hapa nimemaliza kusoma kitabu. Yaani kulingana na kitabu hiki, majeshi ya Wapersi, Wamedi na Wapersi yalikuwa ni majeshi ambayo mulikuwa ndani wakienda kupigana, watu 2,000 wanapanda farasi, 2,000 wanaenda kwa miguu, 10,000 wanajiandaa, ni wa mercenaires, majeshi wasiokuwa majeshi kawaida, wanaonunuliwa, ambao wako tayari kununuliwa wakati wote. Tafadhali ni pale nimekosea. Kunakuwa 10,000 ya majeshi ambao wanaitwa wasiokufa, les immortels. Kwa sababu gani wanawaita wasiokufa hao 10,000? Wanaingia vitani wakiwa 10,000 na wanatoka vitani wakiwa 10,000. Kwa sababu gani? Wakati ambapo wanaingia vitani, majeshi ambao Wapersi wanapigana nayo ikiwa inawazidi nguvu, wanafikia hatua wanawaangusha kama watano pale miongoni mwao. Wengine watano wanatoka nje haraka na kuwaingiza na kuingia katika jeshi kana kwamba hakuna aliyekufa tena. Wengine wanakimbia na kurukia mbele ya wale wanaoanguka kana kuwafunika, ili ninyi maadui msijue kama kuna watu wanaokufa. Wale watakaokimbiza haraka hao maiti na kuwapeleka nje ya ngome, hao ndio watakao kuja tena na wengine watano ambao wanagomboa wale watano waliokufa. Kiasi kwamba kulikuwa majeshi sasa ambao walikuwa ni wa mercenaires, majeshi ambao wao ni wa kugomboa wengine ambao watakuwa wanazidiwa.
Na ikiwa kuna jeshi kubwa ambalo lilikuwa linaenda linapigana, wakiona ya kwamba limekawia likipigana, lile jeshi linakuja kugombolewa na lingine ambalo lingali mpya mpya, na wale waliogombolewa watarudia huku wakiimba kana kwamba ndio wanaoshinda vita, wakati ambapo vita bado vingali vinapiganwa. Na hii kuendelea kutoka wakiimba kwa furaha kama washindi ilikuwa inawaregeza tena maadui na kuwapatia woga, wakifikiria kwamba basi tumemalizika, kwa sababu hawa ambao wanarudia wameshinda. Si matatizo hayo. Na kule kurudia wameshinda wakiimba ushindi kunawapatia tena maaskari waliosalia tena nguvu zaidi. Na hii ilikuwa ni mtindo wao wa kivita. Na mwaka wa 481 kabla ya Kristo walienda kupigana na majeshi ya Wagiriki. Hiyo ndio ilikuwa ni majeshi ambayo yalikuwa na nguvu zaidi yao, lakini kwa sababu walikuwa wengi zaidi ndipo wakawashinda na kuchukua mji mmoja ambao unaitwa Lydia. Na hapo walipouchukua wakakamata sasa mamlaka katika dunia nzima. Elewa ya kwamba hiki kipindi cha mnyama huyu anayeitwa dubu kinapowakilisha ufalme huu wa Wamedi na Wapersi ni kifananisho ambacho kinastahili kabisa, kwa sababu inaomba tuelewe ya kwamba dubu ni mnyama wa aina gani na kwa nini Mungu kamfananisha naye. Dubu kama vile tulivyotangulia kusema ya kwamba ni mwerevu tena mkatili. Vile vile tuangalie hizi tabia za dubu. Kwa nini Mungu anasema dubu anakuwa hivi? Kwa nini dubu anakuwa hivi? Kwa nini dubu anakuwa hivi? Jambo la kwanza, dubu anainuka upande mmoja. Yaani huyu dubu anayewakilisha ufalme wa Medi na Wapersi anainuka sehemu moja, anainuka upande mmoja. Inamaanisha ya kuwa katika haya makabila mawili, yaani Wamedi na Wapersi, kuna moja ambayo lilikuwa na uwezo zaidi ya lingine, na hao ni Wamedi waliokuwa na uwezo chini ya uongozi wa Dario au Darius kuliko makabila hayo mawili mwanzoni mwa utawala. Lakini baada ya utawala kuendelea mbele, baadaye Wajemi ndio waliokuwa na chini ya uongozi wa Kuro au Koreshi au Cyrus walichukua sasa nao utawala. Ndiyo maana ni kwamba, maana yake ni kwamba kule kupengamia sehemu moja, upande mmoja wa mkono, ni kwamba hata kama yale makabila mawili yote yako pamoja yakitengeneza utawala mmoja, lakini kabila moja likiwa na nguvu zaidi ya lingine linatawala, kabila lingine likiwa na nguvu zaidi ya lingine linatawala. Ile ndiyo maana yake. Katika Danieli sura ya 8 tutaona tena utawala huu ukifananishwa na kondoo dume mwenye mapembe mawili, tena moja ilikuwa ndefu kuliko nyingine. Hiyo utaipata rendezvous katika Danieli sura ya 8. Twende na swali lingine. Eti dubu alikuwa na mifupa mitatu ya mbavu midomoni mwake. Unajua mifupa ya mbavu hiyo ndiyo inaweka moyo, inafunika mapafu, mapafu nayo inafunika moyo. Ukiona wanasema umeondolewa mifupa ya mbavu, manake huna chochote tena, uhai hauko. Baada ya kupokea utawala chini ya mkono wa Koreshi, yaani Kuro au Cyrus, kulikuwa na majimbo matatu ambayo yalikuwa yameshindwa mbele ya Wamedi na Wajemi, na hayo majimbo yalikuwa yameresiste, lakini baadaye yakaanguka chini ya uongozi wa Kuro. Wamedi na Wapersi waliposhinda hayo majimbo matatu, ndipo wakatawala dunia nzima. Na majimbo hayo ni wanani? Jimbo la kwanza ni Lydia. Lydia ambayo ilikuwa ni kapitale ya Wagriki wakati huo. Lydia ikaanguka mwaka wa 547 kabla ya Kristo, yaani 547 avant Jésus-Christ. Lydia ikaanguka chini ya mikono ya Wamedi na Wapersi. Mbavu, mfupa wa pili wa mbavu ilikuwa ni utawala wa Babeli. Jimbo la Babeli lilitwaliwa mwaka wa 539 39 kabla ya Kristo, yaani 539 avant Jésus-Christ. Na mbavu, mfupa wa pili wa mbavu, mfupa wa mwisho wa mbavu ilikuwa na ndio mfupa wa mwisho ni Misri, yaani Egypte. Ilishindwa nao mwaka wa 525 kabla ya Kristo, 525 avant Jésus-Christ. Hawa ndio ile mifupa mitatu ya mbavu menoni mwa dubu iliyowakilisha.
Yaani mtu akikuuliza hiyo mifupa tatu ambayo dubu anakuwa nayo katika meno yake ni nini, uelewe ya kwamba na ueleze ya kwamba hiyo mifupa mitatu ambayo inakuwa katika meno ya dubu ni majimbo matatu yenye nguvu yaliyokuwa yamekwisha kuangushwa na Wamedi na Wapersi kabla wao kupokea utawala dunia nzima. Nayo ni nini? Ni Lydia iliyoanguka mwaka wa 547 kabla ya Kristo, ni Babeli iliyotwaliwa mwaka wa 539 kabla ya Kristo, ni Misri iliyoshindwa mwaka wa 525 kabla ya Kristo. Nadhani hapo msikilizaji mpenzi umenielewa. Nadhani niko naenda polepole kwa sababu baadhi yenu kuna wale ambao wameniandikia eti enda polepole tuelewe vizuri. Na hivi nafikiri sipendi kukimbia navyo haraka, afadhali kila siku tunajifunza mnyama mmoja au utawala mmoja na mnauelewa vizuri, kusije tena kutokea maswali. Sasa tena Biblia inatuambia dubu aliambiwa ainuke na kula nyama tele. Kuinuka na kula nyama tele maana yake nini? Hilo linamaanisha ukatili wa ufalme huu wa Wamedi na Wapersi. Hakuna mnyama aliye mkali kama dubu mwenye kiu cha damu, kwani dubu hunywa damu yenye joto. Ukali na ukatili ilikuwa tabia ya utawala huu wa Wamedi na Wajemi au Wamedi na Wapersi, kiasi cha kuwa na amri isiyoweza kubadilika. Unakumbuka Danieli sura ya 6 mstari wa 8? Hebu tuisome tena. Danieli 6 mstari wa 8 inasema, sasa e mfalme, piga marufuku ukatie sahihi maandiko haya yasibadilike, kama ilivyo sheria ya Wamedi na Waajemi isiyoweza kubadilika. Huo ni ukatili ambao ulikuwa katika huu utawala. Kumbukeni yale tuliyoyaona katika Danieli 6:24 wakati ambapo, ngoja niisome. Danieli 6:24, mfalme akaamuru, nao wakawaleta wale watu walioshitaki Danieli, wakatupa katika tundu la simba, wao na watoto wao na wake zao, na wale simba wakawashinda, wakaivunja mifupa yao vipande vipande kabla hawajafika chini ya tundu. Unaona ya kwamba Wapersi hawakujutia wala kusita kuwahukumu kama wakosaji wanawake na watoto wasio na hatia hata. Yaani wale wamama hawakukomplote contre Daniel, yaani hawakuingia katika mipango ya kumuua Danieli, wale watoto vile vile na mama zao, lakini wote Wapersi wao walikuwa hawahangaike. Kitabu kinachoitwa hiki kitabu kinachoitwa Qui dominera le monde, page yake au kurasa wake ni wa 77, 77. Sikiliza inasemaje. Ukatili wa Waajemi au Wapersi unanukuliwa katika historia ya kwa maneno yafuatayo. Dario alijiingiza katika ukandamizaji ambao ukali wake ulimshitua Herodote na waandamizi au wasuccessor wake. Kuondolewa viungo fulani fulani vya mwili kwa wafungwa aliyokuwa ameteka kwa vita, kuchunwa ngozi, kuondolewa sehemu za mwili mtu akiwa bado hai, kungolewa ulimi, kungolewa macho vilikuwa ni alama za kweli tena za wema. Yaani katika utawala wa Medi na Wapersi, wakikutoshwa macho, wakikutoboa macho wanaiongoa, unasema asante. Kwao ndio ilikuwa ni vitendo vya wema. Kuchuna ngozi huko mzima, wanaanza kukutosha ngozi kama mbuzi. Wale waliokuwa mateka wa vita sasa, walikuwa au wanawaondoa mbegu mbegu fulani fulani zenye miili. Kwa mfano kama kuna, unajua wakati ambapo mtu anaumia, unaumia sehemu fulani, kuna mahali fulani unaonaka kidonda kikikawia, kuna mahali ambapo panavimba, kile kinyewe Wafaransa wanaita ganglion. Hiyo wakati ambapo kama pale kuna vimba, kuna vitu ambavyo vinavimba kwenye mwili wako, popote palipo vitu vyenye kuvimba vimba walikuwa wanaviondoa, wanakutosha navyo ukiwa hai. Jambo lingine, walikuwa wanawaongoa ulimi.
na unasema asante. Ukiwa bado hai, wanakungoa macho ukiwa bado hai, na eti hiyo ilikuwa ni alama ya wema wa utawala huo. Yaani hilo ndio kukutendea mema. Tunaendelea na mazungumzo ya Herodote. Mateso ya kutisha yalitolewa kwa wale waliokasirikia vitendo hivyo. Kama unasema hii matendo mara hiyo ni ya ukatili, ni matendo mabaya, wewe sasa njoo unaenda kuteswa, njoo akuonyesha sasa vizuri. Wale walioendelea kuwa hai baada ya mateso hayo waliingia katika mazoea ya kumpa mfalme mkuu alama za utumwa mbaya zaidi. Yaani kama umekatwa ulimi, ungali hai. Umekatwa viungo, ungali hai. Umetobolewa macho, ungali hai. Umeongolewa ulimi, umeongolewa kama kitu gani, viungo fulani fulani vya mwili, na ungali hai. Wanakuchukua tena, wanakufanya mtumwa wa zaidi, yaani wanakutumikisha katika utumwa mbaya kuliko utumwa wa kawaida. Njoo ujiulize, ingelikuwa heri basi ningefariki kuliko kuendelea kuishi. Yaani wale waliokuwa wanaishi walikuwa wanajuta na wanalilia basi kufa, wangelikufa kabla ya wakati huo. Tuendelee na mazungumzo ya Herodote, hajamaliza. Waliingia katika mazoea ya kumpa mfalme, hiyo nimeisoma. Baada ya kuchapwa, yaani kupigwa fimbo, walimshukuru mfalme kwa kuwakumbuka kwa fadhili hizo. Yaani mfalme anamaliza wanamaliza watu, majeshi wanakupiga fimbo mbele ya mfalme, na pale pale ukishamaliza kuteseka, fimbo zinakucharaza, zinakukatakata, ndipo unageukia mfalme unasema asante sana, merci beaucoup mfalme kwa kunikumbuka kwa hii fadhili, kwa hii neema, kwa hii bahati yenyewe na mimi unanipatia ya kuchapwa fimbo, baba, unafanya vizuri. Hii ilikuwa ni obligatoire, uko oblige, unastahili kumshukuru kwa sababu pale amekufanyia mema. Tunaendelea na usomi. Haki ya wakati huo ilikuwa kali sana. Yaani yenye walikuwa wanaita justice ile wakati. Aha. Ndio ilikuwa makali. Hau ni ufalme wa Medi na wa Persi. Ndio maana ndugu zangu mkumbuke kile ambacho Danieli alikipitia katika tundu la simba. Pale muone ya kwamba kweli Danieli alikuwa na imani isiyoweza kupimika. Kwa sababu aliona, alijua haya yote na aliyaona, lakini alisimama imara, akakubali kama ni kumtupa ndani ya tundu la simba wamtupe, kama watamtupa mle baada ya kumuondoa ulimi hakuna shida, lakini yeye alisimama imara na Mungu akamtetea. Mwandishi anasema haki ya wakati huo ilikuwa kali sana, kupigwa kwa mijeledi, kupigwa faini yaani amande, kuwekwa alama mwilini kwa chuma cha moto, ukeketaji yaani kukuondoa viungo mwilini, wanaweza kukukata mkono na mikono yote miwili wanaweza kuimaliza ukiwa hai, au miguu yote, au wanakata pua au sikio au midomo. Pale hawaondoe viungo vya ndani, pale wanaondoa vya nje. Kufanywa kipofu, yaani wanaweza kuwa hawatakuondoa macho yako, lakini wanakuweka dawa ndani ya macho ya kukufanya kipofu. Basi kuuawa kwa kupewa sumu. Yaani wanaopana karuho walijifunzia kwa Wamedi na Wapersi. Kukuua kwa kupana sumu, kwa kukupa sumu, wanakutolea sumu tu ili ufe pole pole, wakikulinda, lakini hawatakupiga fimbo, jikufie na hiyo sumu. Kutundikwa juu ya mti. Hapa kwanza nitasimamia hapa, tuangalie baadhi ya mashairi ambayo yanatuonyesha hayo. Angalia kitabu cha Esta sura ya 2 mstari wake ni wa 21 hadi 23. Esta sura ya 2 mstari wa 21 hadi 23 inasema yafuatayo: Ikawa siku zile Mordekai alipokuwa akiketi mlangoni pa mfalme, wawili katika wasimamizi wake mfalme, Bigthana na Tereshi, wangoje mlango. Walighadhibika Wakataka kumpelekea mkono mfalme Ahasuero, yaani wakaanza fanya njama ya kumuua. Basi Mordekai akapata kulijua jambo hilo, naye akamjulisha Esta malkia, naye Esta akamwambia mfalme habari hiyo kwa jina la Mordekai. Na jambo hilo lilipochunguzwa na hakika ikapatikana, hao watu wawili wakatundikwa juu ya mti. Hapo hayo pia yakaandikwa katika kitabu cha taarifa mbele ya mfalme. Huko naona? Yaani kutundikwa juu ya mti kama vile Herodote anavyosema, ni kweli ndivyo ilivyokuwa, kwa sababu hata Biblia inahakikisha. Na hapo utaweza kusema pia historia inahakikisha Biblia. Pia sura yake ni ya 6 mstari wa 4 inasema namna gani? Pale tuko katika kitabu cha Esteri, kwa sababu Esteri aliolewa na mfalme Ahasuero, na Ahasuero alikuwa ni mfalme wa Wamedi na Wapersi. Yaani alikuwa ni mmoja wa wafalme wa Wamedi na Wapersi. Usisahau hiyo. Kitabu cha Esta sura yake ni ya 6 mstari wa 4 inasema, mfalme akasema, yupo nani behewani? Ikawa Hamani alipokuwa ameingia katika ua wa nje na nyumba ya mfalme, asema na mfalme ili kumtundika Mordekai juu ya mti ule aliyomwekea tayari. Mnajua historia hii, hataingia ndani sana. Mordekai alikuwa ameandaliwa mti utakaomtundika, na aliyeandaa huo mti alikuwa ni Mordekai, alikuwa ni Hamani. Lakini huyu Hamani aliposhitakiwa mbele ya mfalme kwa kinywa cha Malkia Esteri ya kwamba anataka kumuua Esteri na watu wake, ule mti ambao alikuwa anauandalia Mordekai ili atundikwe juu yake, angalia Biblia inasemaje. Sura ya 7 mstari wa 10. Esta 7:10 inasema, basi wakamtundika Hamani juu ya mti aliyomwekea tayari Mordekai, ghadhabu ya mfalme ikatulia. Yaani kusudi ghadhabu ya mfalme, hasira ya mfalme itulie, inaomba mtu afe. Na kwa sababu yeye naye Hamani naye kusudi ghadhabu yake itulie juu ya Mordekai, alikuwa anatamani Mordekai afe. Unaona ya kwamba hii ndio ilikuwa maisha ya huko katika utawala wa Medi na Wapersi. Angalia sura ya 9 kitabu cha Esta mstari wa 13 na kisha utaunganisha na mstari wa 25 au mstari wa 25. Ndipo tutaendelea na Herodote. Sura ya 9 mstari wa 13 na mstari wa 25 inasema hivi. Kwa sababu hii, hapo ninasoma 19, 13 tafadhali. 13. Ndipo Esta aliposema, mfalme akiona vema, Wayahudi walioko Shushani na wapewe ruhusa kufanya tena kesho sawasawa na mbiu ya leo, na hao wana 10 wa Hamani watundikwe juu ya mti ule. Waangalie yeye Esteri kwa kawaida ya huo ufalme, hata kama Hamani ndiye aliyekuwa anataka kutundika Mordekai na yeye ametundikwa, lakini Esteri akaomba kwamba watoto wa Hamani nao mnionee, nao watundikwe. Na kwa sababu hiyo ndio ilikuwa furaha na sifa ya ufalme wa Wamedi na Wapersi. Sikiliza kilichotokea. Mstari wa 25 inasemaje? 25 inasema, bali mfalme alipoarifiwa aliamuru kwa barua ya kwamba hilo shauri baya alilolifanya juu ya Wayahudi limrudie kichwani pake mwenyewe, na ya kwamba yeye na wanawe watundikwe juu ya mti. Unaona? Ndio maana kutundika juu ya mti ilikuwa ni kawaida ya utawala wa Wamedi na Wapersi. Hizo mashairi yale yanathibitisha. Herodote anaendelea kusema hivi, kama haungetundikwa juu ya mti, wangekutundika juu ya msalaba au kukuzibia hewa, etouffement. Wanakamata kama ni kishifo, kama ni kinguo, kama ni kitu gani, wanakuweka kwa pua na kinywa, wanaziba midomo na pua ili wasikuguse. Kule tu kukosa hewa unakufa ukiwa mzima hivyo. Na taratibu, na kulikuwa pia kuchunwa ngozi na taratibu nyinginezo mbalimbali zilizosifiwa zaidi na zilizozoeleka katika nchi za mashariki. Mwisho wa kunukuu historia. Mara nyingine tumeona wazi ya kwamba mateso haya ambayo Wamedi na Wapersi waliifanyizia watu, hii iliwakilishwa vizuri vizuri na huyu dubu. Walikuwa wanawakamata watu, wanawaweka mbele ya kadamnasi ya watu, mbele ya umati mkubwa wa watu, na kisha wanawafungulia simba. Watu wanakaa kule juu wakitazama. Sasa wewe wanakutia wewe mtu mmoja upigane na simba kama wawili, yaani wao wanakuwa wakiona namna simba itakurarua inakumaliza, watu wanasema asante, wanafurahi, watu wanakuwa wanacheka. Sasa wewe ukionekana ya kwamba unahuzunika, sasa wewe unaona unatiliwa kwenye mstari. Inaomba na wewe ujitahidi, hata kama huna cheko, cheka cheko ya kilio ya maana tu waone kama umecheka. Ufalme huu ulijitukuza sana, ulitukuzwa sana kabisa katika kuwaua watu, katika kuwatesa watu, na hii ilikuwa ni sifa ya pekee ya ufalme huu wa utawala huu wa Wamedi na Wapersi. Kumbuka ya kwamba visa vingi tuliviona. Kuacha hivi hiki kisa cha Danieli kutupa ndani ya tundu la simba, tuliona kisa cha wale watu kutupa ndani ya tundu lile la simba, wao na familia zao. Vile vile historia inanukuu visa vingi sana ambavyo Wamedi na Wapersi walivifanya. Hata hivi walipoenda kupiga Lydia, tuliona ya kwamba waliwafanyizia ukatili. Walipopiga Misri waliwafanyizia ukatili. Na unajua kama walipiga Misri kwa sababu gani? Unajua kama Misri nayo ilikuwa ni uwezo, ilikuwa ni puissance. Kumbuka ya kwamba wakati ambapo Sedekia alijaribu kupingana na Nebukadreza, alikimbia kufanya mahusiano, kufanya mapatano na Misri, na ndiyo maana Nebukadneza akamchukia sasa na kumleta mfungwa mpaka Babeli. Hiyo ilikuwa ni kuonyesha kwamba anakasirika kuona anaenda kuungana na Misri. Lakini Misri ulikuwa ni utawala mwenye nguvu kwa wakati huo. Na ninashukuru ya kwamba hata watu wanaosoma historia shuleni wanajua hizi habari. Na ukatili ule ambao Wamedi na Wapersi walifanyizia hivyo hizo sehemu tatu ndio uliwapatia sana uwezo wa kutawala. Danieli amemaliza kutuonyesha hayo kupitia Danieli sura ya 7 mstari ule tu mmoja wa 5 ambao tumeusoma, ndio ule ambao umetuelezea mambo haya yote. Mungu atujalie kuelewa zaidi, kwa sababu historia kwa mara nyingine tumeona namna gani imetimiza na kuhakikisha ya kwamba unabii wa kitabu cha Danieli ni wa hakika, na mtu ambaye anaweza kufanya ubishi nao, huyu mtu inaomba kumuonea huruma. Ninakuomba msikilizaji wangu, usijaribu kupingana na kitabu cha Biblia. Biblia si kitabu cha kawaida. Biblia ni kitabu cha pekee ambacho kinatoa maneno ambayo yanatimilika hakika, na kutimilika kwake tunakuona katika historia. Mungu atakapokutujalia kwa siku ya kesho, siku ya 13, tutajifunza sasa utawala wa tatu ulikuwaje na ule utawala uliwakilishwa na nini. Mungu akubariki na akujalie tena tukutane kesho kwa dakika tena zingine chache kama hizi za kuweza kuelewa utawala vizuri, ili tujue kwa nini Mungu aliufananisha na mnyama fulani na historia inasemaje kuhusu utawala huo. Mungu awe pamoja nawe na akubariki na kukujalia tena tukutane kwa siku ya kesho kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Ulikuwa pamoja naye mchungaji msaada wa Merimeri tena katika fundisho hili lingine. Hebu tuombe. Baba yetu uliye juu mbinguni, tunakushukuru tena kwa sababu umetukubalia tupate kujifunza kwa dakika hizi chache tena kwa ufalme ambao ulikuwa ni wa pili uliotawala dunia nzima. Tuwezeshe tena kesho kujifunza ufalme wa tatu. Uwe pamoja nasi na kutuongoza katika yote, kwa sababu tunaomba katika jina la Kristo Bwana wetu. Amina. Ndugu yangu msikilizaji, usikate tamaa, endelea na safari, bado tungali safarini, bado hatujamaliza, na Mungu atatujalia tutafikia mwisho na kuweza kutambua chote ambacho Mungu alitaka tutambue. Basi baraka za Mwenyezi Mungu ziandamane nawe.